Sasa ngoja kwanza.
Ila wewe?
Sasa sikiza.
Ah.
Na usikize vizuri ndio upate moral lesson, unanielewa?
Sawa.
Sawa.
Sasa unaona Tanzania nimekuja nikagundua watu wanapenda kupika sana na kuni.
Ah.
Kila mahali unaenda watu wanapika na kuni. Unajua kwa nini?
Eh.
Juu kuna moshi.
Ah.
Lakini hauwezi elewa.
Hamna wana.
Kweli kweli.
Hauwezi elewa.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini sasa hiyo story achana nayo.
Eh.
Kuna kitu kingine nimegundua yenye huwa inaendelea huko kwenu.
Eh. Eh.
Wewe unajua Zanzibar?
Si huku kisiwani Zanzibar.
Si Zanzibar kule tunakoendaga.
Eh, huko.
Unakujua?
Eh.
Unajua watu wenye wanaendanga huko ni walevi.
Ha?
Ndio maana inaitwa Zanzibar.
Eh. Ah.
Lakini sasa kama hutumii akili hauwezi elewa.
Eh. Hawezi elewa.
Sijasema uko na akili ndogo, lakini fikiria.
Ah.
Ujiulize nimeelewa ama sijaelewa. Kama hujaelewa utaelewa hiyo kitu ingine.
Ah.
Unanielewa?
Taelewa nini?
Lakini unaelewa?
Amina, mimi sielewi.
Hawezi elewa.
Hawezi elewa.
Hauwezi elewa. Sasa kuna kitu ingine nimekuja kugundua.
Eh.
Wewe unaona Mbosso? Huyu msanii wa huko kwenu Tanzania.
Ah.
Mbosso, wasanii wenye wako Tanzania, kwetu Kenya kuna photocopy. Kuna wasanii wengine kama hao.
Ah. Ah.
Juu sasa Mbosso kwetu ni Mr Bean.
Eh.
Unanielewa?
Kumbe hiyo najua hiyo.
Ya, hiyo nayo ni ukweli.
Hiyo naijua.
Hiyo nayo ni ukweli.
Hamna hiyo sio.
Ni kweli, msikilize, anajua.
Wewe unajua Mbosso kwetu ni nini?
Ah ah.
Maharagwe.
Ah.
Sasa Mbosso ako na kampuni ya maharagwe hadi Kenya. Yenye huwa anauza
Ah.
Ah, hamujo naelewa au ni mimi nachanganyika?
maharagwe.
Wewe msikilize, mimi naelewa. Msikilize.
Kweli?
Eh.
Lakini hauwezi elewa.
Aelewe. Aelewe.
Hauwezi elewa. Na kama hauwezi elewa, achana tu nayo. Una get?
Mm.
Sasa nataka niwaache na swali moja nyinyi wawili.
Mm. Eh.
Ndio nimeona hadi hamuelewani.
Mm.
Wewe jiulize kwa nini Harmonize ni tembo, si ndio?
Eh. Eh. Eh.
Lakini kampuni yake ni konde na yeye hajakonda.
Mm. Ah.
Yaani unamaanisha nini wewe?
Sasa endelea kufikiria hiyo story.
Eh. Ah.
Ukipata answer nitakuja unijibu.
Sasa ndio nini?
Yaani Harmonize ni tembo. Sawa? Alafu kampuni yake ina watu ambao wenyewe sio tembo, ni wakonde. Ama ukienda Kenya wakonde ni watu waliokonda.
Ah, au anamaanisha hivi? Yaani huyo Harmonize yeye ni mnene, alafu ile kampuni yake inaitwa Konde kwa sababu ya watu waliomo ndani wamekonda.
Eh. Eh.
Kama Ibura hivi, Kaibura kenyewe kamekonda konde.
Huwezi elewa. Achana nayo hiyo. Hiyo achana nayo. Haina umuhimu sana.